Mtazamaji Jamaa Afrika TV, karibu kwenye Jamaa Afrika TV, na hapa leo tutakwenda moja kwa moja kuzungumzia hawa wachezaji ambao wameingia katika dirisha dogo, ukianza na mchezaji wa Yanga ambaye akiingia katika safu ya ushambuliaji Joseph Guede Ginado, lakini pia ukiingia kwenye upande wa Simba pa Omar Jobe, lakini pia Freddy Michael Koblani, lakini pia kuna Edwin Balua. Hao ni wachezaji ambao wameingia katika dirisha dogo na wakiingia moja kwa moja kwenye vikosi vyao. Na ukimwangalia mtu kama Navalo ambaye ameingia katika timu ya Azam, hizi timu tatu zenye pressure kubwa, lakini hususan hizi mbili ambao Simba na Yanga, ni nini hasa uweze kufanya ili kusudi uweze kufikia baadhi ya malengo ambao wao wanatamani kuyafikia? Ukimwangalia hapa Omar Jobe ndo mchezaji pekee ambaye anaonekana katika wachezaji wote kwamba ana spirit ya ushindaji, kwamba ana working spirit ya kupambana ili kusudi aweze kupambania matokeo. Lakini ukimwangalia Freddy ni mchezaji ambaye anaonekana bado kama yuko slow kwa namna moja ama nyingine, wakati anapokea mpira, hata mikimbio yake, dribble yake inaonekana iko slow. Lakini ukimwangalia Joseph Ginado ni mchezaji anaonekana kwamba anaweza kana uwezo mkubwa, lakini bado hajafikia ile safu ya ushambuliaji ambayo ilikuwepo, mtu kama Mzize, lakini pia mtu kama Kennedy Msonda. Lakini pia ukiangalia kwa wachezaji hawa wawili kati ya Freddy pamoja na Omar Jobe, bado wanaonekana kwamba hawajafikia ile quality ya mtu kama Jimmy Baleke ambaye ameondoka, lakini pia mtu kama Moses Phiri. Kwa hiyo kumekuwa na maswali mengi sana, watu wanajiuliza ni nini wafanye, japokuwa hapa Omar Jobe pamoja na Freddy tayari mpaka sasa kwenye NBC Premier League wana goli moja moja, japokuwa Barua mpaka sasa hana, lakini pia Joseph Ginado wa Yanga mpaka sasa pia naye akiwa hana. Lakini pia ukiangalia kwa hawa wachezaji kwa sasa kuna vitu vingi sana wanabidi wazingatie, ile pressure, lakini pia kuweza kujitengenezea nafasi ya wao kuweza kupata ushindi, kupata magoli, kwa sababu wameletwa katika safu ambayo inahitaji kwa sasa wafungaji. Sehemu kama Simba ikiwa imeshaondoa wale washambuliaji wake wa awali ambao walikuwa wanawatumia, lakini pia Yanga ambao baada ya kuondoka Mayele unaona safu ya ushambuliaji ilionekana na mapungufu. Japokuwa Msonda yupo lakini bado ameonekana alikuwa hatoshi. Mtu kama Clement Mzize bado akaonekana kama hatoshi. Mtu kama Crispin Ngushi akaonekana bado hatoshi. Wakaamua kuongezwa mchezaji kama Fizz Konkoni, lakini hakufanya kile ambacho watazamaji lakini pia wapenzi wa soka na mashabiki wa Yanga ambacho alikifanya wakukitegemea, kwa sababu alionekana ana madhaifu makubwa katika upande wa ushambuliaji. Kwa hiyo bado changamoto zimeonekana ni nyingi, lakini amekuja pa Joseph Guede, umekuwa kuna mabadiliko kidogo, lakini unaona kwamba bado upatikanaji wa goli lake itakuwa ni wa muda. Kama akijipata huenda anaweza kafanya vizuri. Kwa hiyo watu wengi wamekaa wakisubiria ile siku ambayo yeye atafanya vizuri. Lakini kwa wachezaji hawa wa Simba unaona kabisa kwamba Omar Jobe ameonekana kwamba ni mchezaji mwenye nguvu ya kupambana, lakini pia ni mchezaji ambaye anatamani kufanya makubwa, na ile tamaa yake ndio kuna muda inaonekana kwamba inakuwa ni sababu ya yeye kutokufanya vizuri zaidi, kwa sababu anakuwa anatumia nguvu nyingi pasipo na akili, lakini pia pasipo kutengeneza nafasi kwa wengine ili kusudi aweze kutengeneza mashambulizi mazuri. Kwa hiyo kama atatulia, kama atacheza na majukumu ambayo anapatiwa mara nyingi, inawezekana ni jambo zuri, na aina wachezaji wanaomzunguka ni wachezaji ambao wanaweza kumsaidia kupata nafasi. Lakini pia kwa Freddy pia ni hivyo hivyo, kama ataongeza juhudi na kuongeza kasi, huenda inaweza kumsaidia yeye katika kutengeneza nafasi na kuweza kupata ushindi zaidi. Kama alipotoka akiwa top scorer, basi anaweza kupambana na kuwakaribia baadhi ya wachezaji ambao tayari wao wameshafika katika hatua ya magoli mengi. Lakini pia ukimwangalia Joseph Ginado kama atapambana na atakuja Aziz Ki ambaye ni mzuri katika pasi za mwisho, huenda anaweza kumsaidia kwenye kupata matokeo, sababu Aziz Ki ameonekana kama kuwa ni mchezeshaji mzuri pale kati, amekuwa hayupo kwa sasa. Unaona Yanga ina struggle katika kupata matokeo, lakini pia imekuwa ni kama kuna mapungufu kwenye safu ya ushambuliaji na kuna kitu kama kimepungua. Kwa hiyo kama atarejea Aziz Ki hivi karibuni, huenda inaweza kuwa na makubwa kupitia kutoka wachezaji. Kwa hiyo huo ulikuwa ni uchambuzi kwa wachezaji, kwa kila mchezaji, lakini pia kwa Barua yeye unamwona mchezaji kwamba bado ana kazi kubwa ya kuaminisha mashabiki, lakini kumwaminisha kocha kwamba anaweza kuingia kwenye kikosi na kukitumikia na kuweza kuleta ushindani na kuleta matokeo. Kwa hiyo kila mchezaji ana jukumu hilo kubwa la kupambana na kupambania namba, kwa sababu kunaelekea dirisha kubwa mwisho wa msimu. Kama hautafiti, lakini pia kuna michezo ya kimataifa, kama hautafiti basi itakuwa ni mkono wa kwaheri ndio utakufuata. Ile thank you utatembea kwa wengi, ni asante lakini ni asante ya kukuaga. Kwa hiyo wachezaji Wote wako sasa wanapambana kwenye kupambania majukumu yao na kupata namba. Kufikia hapo mimi sina la ziada, bali nikusihi mtazamaji kuendelea kufuatilia Jamaa Africa TV, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kusudi wa kwanza katika kupata taarifa zetu. Subscribe, share, comment na like ili kusudi mambo zidi kwenda poa. Ulikuwa nami John Michael Station aka the Old Boy Half Genius, na siku hizo naita number before zero now you gill.